La Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Admin maarufu kwa jina la Fungambele, miaka 23, mkazi wa Itumbi, wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya, na mume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi, miaka 22, mchimbaji na mkazi wa Itumbi, aliuawa baada ya kuchomwa kisu sehemu ya mbavuni upande wa kushoto na mpenzi wake anayeitwa Loveness Admin kwa jina maarufu Fungambele, miaka 23. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokea nyumbani kwao baina yao uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa Loveness Admin kukutwa na mpenzi wake aitwaye Mboma Makenzi ambaye kwa sasa ni marehemu akiongea na simu ambayo marehemu alihisi kuwa anaongea na mwanaume mwingine, hali iliyopelekea ugomvi kati yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kuacha tabia za kuchukulia sheria mkononi na badala yake watafute suluhisho la migogoro yao kwa njia sahihi, ikiwemo kushirikisha vyombo vya sheria, vyombo vya dini, dawati la jinsia sambamba na wataalamu wa saikolojia ili kupata suluhu na kuepuka madhara yanaweza kuepukika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.